العملاء.
12 أولا أليف بدلالة المادة 13 أولا ثانيا ثالثا رابعا من قانون المحكمة رقم 10 لسنة 2005، وحددت العقوبة وفق أحكام المادة 406 أليف من قانون العقوبات
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عاش الشعب، عاش
Huyu ni Saddam Hussein, yani namzungumzia mtu aliyenyongwa takribani miaka 17 iliyopita.
رقم 111.
Yani namzungumzia Saddam Hussein aliyekuwa rais wa Iraki aliyeuawa kwa kunyongwa tarehe 30 Disemba ya mwaka 2006. Namwongelea mtu ambaye alibahatika kuandika kitabu kitakatifu cha Qurani kwa kutumia damu yake mwenyewe kama wino. Bloody Qurani, hiki ni kitabu kitakatifu kilichukua kipindi cha miaka miwili kukamilika, na alifanya hivyo kumheshimu Mungu kwa kumsaidia kupitia dhoruba nyingi za hatari. Iliripotiwa alitoa lita 27 za damu zitumike kuandikia kitabu hicho chenye kurasa 605. Na hii ni nukuu ya Saddam Hussein: maisha yangu yamejaa hatari ambayo ningepaswa kutoa damu nyingi, lakini kwa kuwa nimetokwa na damu kidogo tu, nilimwambia mtu aandike neno la Mungu kwa kutumia damu yangu kwa kurudisha shukrani kwa Mungu. Na hivi ndivyo Saddam Hussein alivyonyongwa. Hakika inatia huruma. Saddam Hussein alinyongwa mnamo Disemba 30 ya mwaka 2006 kwa mujibu wa taarifa zilizotumwa Marekani na aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Iraki, Zalmay Khalilzad, kuhusiana na kunyongwa kwa Saddam Hussein. Saddam alionekana mwenye hasira na alikuwa akitetemeka kabla ya kunyongwa. Taarifa hizo zilisema kuwa Saddam alipelekwa kwenye gereza alilonyongewa na helikopta ya jeshi la Marekani, lakini pia jukwaa lililonyongewa lilijengwa na Wamarekani, lakini utekelezwaji na usimamiaji wa kunyongwa kwake ulifanywa na serikali ya Iraki. Saddam aliingizwa kwenye gereza hilo huku sura yake ikiwa imefunikwa kwa kitambaa, huku mikono yake ikiwa imefungwa kwa nyuma. Mikono yake ilifunguliwa na Saddam alisomewa mashtaka yake mbele ya watu 13 walioteuliwa na serikali ya Iraki. Alipoulizwa kama anahofia kufariki, basi Saddam alijibu, sihofii kufariki. Tangu nilipochaguliwa kuwa rais nilijua kuwa marais huwa wana maadui wengi. Baada ya kusomewa mashtaka yake, Saddam alimkabidhi msaafu aliyokuwa akiusoma naibu mwanasheria mkuu wa Iraki, Monkith Al-Farun, na kumwomba ukabidhi kwa familia yake, na Al-Farun aliahidi kuukabidhi kwa familia yake Saddam. Saddam alifungwa tena mikono yake kwa nyuma huku miguu yake ikifungwa na minyororo. Saddam alipandishwa kwenye jukwaa tayari kwa kunyongwa. Alipokuwa akipanda kwenye jukwaa, mmoja wa walinzi alisikika akisema, nenda motoni, na kumfanya Al-Faruni awaonye watu wote kuwa hakuna mtu mwenye haki ya kusema chochote. Saddam alisali sala yake ya mwisho huku baadhi ya maafisa wa Iraki wakipiga kelele za kusema Moktada, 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 wakiashiria jina la kiongozi wa Shia Moktada al-Sadri aliyepata umaarufu baada ya kuanguka kwa Saddam. Maafisa wa Iraki walikuwa wakimtukana sana Saddam na kuchukua picha na video za kunyongwa kwake. Saddam alikataa kuvalishwa kitambaa cheusi kwenye sura yake na alifariki ndani ya muda mfupi baada ya shimo chini ya kitanzi kufunguka na kuufanya mwili wa Saddam uning'inie. Mwili wa Saddam ulihifadhiwa na baadaye ulioshwa na kuzikwa kwa misingi ya Kiislamu. Al-Faruni alielezea jinsi alivyoshuhudia maafisa wa Iraki wakipiga picha na kuchukua video za tukio hilo kwa kutumia simu zao, ingawa ilikuwa ni marufuku kuingia na simu kwenye eneo hilo. Picha na video za kunyongwa kwa Saddam ziliingizwa kwenye intaneti na kusababisha mjadala mkubwa kuhusiana na jinsi Saddam alivyonyongwa. Mtandao wa WikiLeaks ulimalizia kwa kusema kuwa serikali ya Iraki ilaumiwe kwa kuruhusu kuvuja kwa picha na video za tukio hilo. Na hizi ni dondoo kuhusu mwisho wa Saddam Hussein. Saddam alinyongwa saa 8 usiku kwa saa za Iraki. Hakuchagua chakula chochote ila aliomba maji ya kunywa ya moto. Masaa 24 kabla hajanyongwa hakulala kabisa. Mlinzi wa gereza alikuwa anamchungulia mara kwa mara na kumwona akisoma Quran. Alikataa kuvalishwa kitambaa cheusi usoni wakati wa kunyongwa na badala yake akamwomba wauaji wake wamvalishe kitambaa hicho shingoni ili kamba isimchubue wakati akinyongwa. Baada ya kuvishwa kitanzi alidhihakiwa sana akiambiwa nenda kuzimu shetani wewe. Alinyongwa huku akiwa kavaa suti nyeusi na tai na akiwa kachana vizuri sana nywele zake. Ndani ya dakika moja tu tayari alikufa. Kitanzi kiliachwa dakika 12 nzima ndo akakitoa. Baada ya kutolewa kwenye kitanzi, maiti yake ilifunikwa na shuka jeupe na kisha kupakiwa katika helikopta ya kijeshi hadi alipozaliwa mji wa Tikrit. Na jina langu ni Jackson Mbaga, na mikono bora iliyoandika makala hii ni kutoka kwa Injinia Bulgazar Lewanga.